Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya leo tarehe 13 Machi 2023, juma la tatu la Kwaresima. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 15, na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 4 aya 24 hadi ya 30. Karibuni tusikilize Injili. Yesu alifika Nazareti akawaambia makutano hekaluni, amini nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6. Njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naaman mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Ndugu zangu, wazo kuu la masomo yetu ya leo ni Mungu anafanya makuu kupitia watu wa kawaida. Napenda nianze tafakari kwa kutoa maana ya neno nabii. Nabii ni mtu aliyetumwa na Mungu kuwa msemaji wake mbele ya watu. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristu anatukumbusha kuwa wanyenyekevu mbele yake na mbele ya wenzetu. Anatutaka tuwe wema na wenye moyo wa shukrani kwa kile tunachopokea au kufanyiwa na wenzetu. Yesu Kristu ametufadhilia kwa kutuita katika kanisa lake. Kwa sakramenti ya ubatizo ametupandisha hadhi na kutufanya tuwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Tumeitwa tuwe wafuasi wa Yesu Kristo ili kupitia mwenendo wetu mzuri wa maisha tuweze kuwavuta na kuwaleta watu wengi zaidi katika ufalme wa Mungu. Wapendwa familia ya Mungu, Ukristo ni zawadi tuliyopewa na Mungu. Tumeitwa tuwe nuru na mwanga wa ulimwengu. Wito huu unatupatia moja kwa moja wajibu wa kuwavuta na kuwaleta watu wengine kwa Kristo. Kwa ubatizo wetu tumefanywa kuwa wamisionari ulimwenguni kote, kama vile kauli mbiu ya sinodi ya maaskofu ya mwaka 2021 2023 inayosema ushirika, ushiriki na umisionari. Katika somo la Injili, Wanazareti wanamuona Kristo kama mtu wa kawaida tu, mzaliwa wa mji maskini, asiyekuwa na umuhimu wowote. Wanamdharau na kumdhihaki. Naye Yesu anatumia nafasi hii kuwaonyesha jinsi Mungu anavyotenda mambo makuu kupitia kwa watu wa kawaida kabisa katika mazingira yetu na waliodharauliwa na jamii zao. Wapendwa familia ya Mungu, kama vile watumishi wa Naamani katika somo la kwanza wanavyomshawishi bwana wao kufanya alivyoagizwa na nabii na hatimaye anapata uponyaji wa kimiujiza. Vile vile Yesu Kristo anatoa mfano wa mjane wa Sarepta aliyetembelewa na nabii Eliya. Hivyo watu tunaowaona wa kawaida ndio Mungu anafanya makuu kupitia kwao kama mifano kwetu. Kinyume na mitazamo yetu ya kawaida ambapo watu wa namna hii tunawaona kama wasiokuwa na umuhimu wowote katika maisha yetu na katika jamii. Watu wengine wanapobarikiwa katika nyanja mbalimbali za maisha, tunaanza kuwaonea wivu. Kila mmoja wetu ana nia yake binafsi ya kumfuata Yesu Kristo katika lengo letu la pamoja la kumfuata Kristo ni wokovu wa roho zetu na mwisho kuurithi uzima wa milele mbinguni. Rejea mkusanyo wa sheria kanoni namba 1752. Ni vema tuwe na sababu juu ya wito wetu wa kumfuata Kristo na tuwe tayari kumjibu yeyote anayetuuliza juu ya tumaini la mwito wetu wa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote Sura ya 3 aya ya 15. Wapendwa familia ya Mungu, tukiwa karibu na Bwana wetu Yesu Kristu, tukikaa na Yesu tutachota nguvu nyingi za kiroho na maarifa yatakayotuwezesha kumtumikia Mungu vizuri zaidi na hata kuwaleta watu wengine kwa Kristu. Tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresima, tumuombe Mungu atujalie neema na nguvu ya kuwapenda na kuwaheshimu watu wote ambao tunakutana nao katika maisha yetu, kwani hatujui ni lini wanaweza kuwa msaada mkubwa kwetu. Tumsifu Yesu Kristu. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateri Pasian Maria Nchiru kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ninayesoma mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.